Building. Tupige naye story mshikaji wetu, karibu sana bro.
Eh bana, shukrani sana.
Uko fresh kabisa eh?
Mungu ni mwema kaka.
Najua hii ni mara ya kwanza unasikika hapa.
Yeah.
Mashabiki zako wanakusikia live for the first time kupitia The Big Cabin, au vipi bana?
Yeah man. Yeah.
Mara ya ngapi pia kutua pande za Makambako hapa?
Nafikiri hii ni mara yangu ya tatu kama sikosei.
Ah, okay.
Yeah.
Bana sawa. Tukimzungumzia Cheed bana, tunazungumzia msanii ambaye umeshapita sehemu nyingi sana eh?
Yeah.
Kabla ya kuwa signed kwenye record label, lakini pia ukawa signed kipande cha Kings Music, tukaja pia Konde Music Worldwide, si ndio eh?
Yeah man. Yeah.
Kwa hiyo experience ni ya kutosha.
Yeah.
Na kote huko hatukuona mkikaa muda mrefu sana. Wewe pamoja na mshikaji wako, maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na washikaji zetu, kwa nini wamekuwa hawakai kwenye record label.
Oh yeah. Record label unapokaa kunakuwa kuna mwanzo wake na mwisho wake siku zote ya mambo ya contract na vitu kama hivyo.
Mambo ya mikataba.
Umeona hizi contract zetu mara nyingi kwa wasanii wote nafikiri zilikuwa sio za muda mrefu sana.
Okay.
Yeah. Hazikuwa contract za muda mrefu
Oh.
Ah, okay.
sana. Yeah.
That's why hatukuona mambo ya kudaiana daiana ya sijui bilioni 1 na nini. Kumbe haikuwa kuvunja mkataba, ilikuwa ni mikataba imeisha.
Mikataba pale ulivunjwa na record label. Ilikuwa ni muda, ilikuwa bado kidogo uishe, lakini record label ilivunja, na vile vile kulikuwa kuna vipengele katika contract ile, katika mkataba kuna vipengele umeona, lakini so far tumemaliza vizuri pale Basata na kila kitu kiko poa, basi Mungu ni mwema kaka.
Okay. Yeah.
Mm. Bila kudaiana daiana.
Najua Cheed kabisa.
Yeah.
Cheed ambaye alikuwa kwenye hizi record label najua ndo ametambulika zaidi, watu tulimfahamu sana huko eh. Maisha umeonaje baada ya kuwa, yaani kutokuwa kwenye record label na baada pia ya kutoka? I mean kuwepo kwenye record label na baada ya kutoka kwenye record label.
Maisha yako vizuri, yako vizuri, bado tunasonga. Sasa hivi ukiangalia sana watu wanafanya game ambao wako kwenye record label na ambao hawako kwenye record label, basi mambo yanaenda vizuri.
Yeah.
Namshukuru Mungu, yeah. Yeah.
Kabisa. For the first time labda kwa mtu ambaye hafahamu eh. Mwanzo wa kuingia Kings Music ulikuwaje kwaje?
Tuliingia kama wanafamilia, tuliishi vizuri na familia, tulikuwa tunaishi na familia ya Ali, tuliishi vizuri, tuliishi kama familia, alafu baadaye tukaja na pale katika kuingia kila msanii alikuwa anaingia kwa, hatukuingia kama record label, tuliingia kila mmoja as in solo artist, umenielewa?
Ah, okay. Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo
Ni familia fulani ambayo hamna mikataba yani.
tuliingia pale kwenye record label, lakini baadaye sasa kwa sababu muda ulikuwa umepita sana ikabidi tukatoka kwa pamoja hivi.
Yeah.
Yeah, lakini kila msanii alikuwa anajitegemea.
Okay.
Ah, okay.
Yeah.
Nice. Maana
Unajua kuna ngoma ile inaitwa Masozi. Ngoma bora kabisa kwa muda wote yani.
Sozi oh masozi.
aichape kidogo bana. Mimi moja kati ya is my favorite song ya
Eh.
Si ndio?
muda wote kabisa.
So wewe tu.
Masozi oh masozi, masozi masozi, masozi oh masozi, masozi masozi. Kwanza twende kwa boma tupate baraka za wazee, ndoa haraka ifungwe na tuwe baba na mama, tuwakomeshe wapambe wasopenda tusonge, majipu ya makwapa ni vimbe, nijitanue kwa mbwembwe na samba ucheze na mimi, subira nitakusubiri, we masozi masozi yo.
Yeah.
Yeah.
Noma sana, noma sana.
Ngoma hivi kwa shabiki ambaye alikuwa anaupendaga huu wimbo, akiwemo ndugu yangu amesema ni ngoma pendwa kwa muda wote.
Yeah.
Ikija Masozi, jinsi ambavyo idea ulivyoifuma mpaka ikaja video ikakamilika, kitu gani ambacho unatamani sana siku moja mashabiki wajue kuhusiana na Masozi, ili hata tukiwa tunaipenda tujue bwana, hii ngoma haikuwa rahisi.
Ilikuwa hivi. Okay, sawa. Sasa kuhusu Masozi ilikuwa kwanza Masozi ni wimbo ambao mimi nimetengeneza kwa mikono yangu mwenyewe.
Umeproduce mwenyewe.
Mimi mwenyewe kabisa kwa mikono yangu, kwa sababu mimi pia ni producer, nilikuwa msanii lakini pia na produce.
Okay.
Hivyo sasa nakumbuka nilitengeneza ule wimbo kama demo, lakini ni ile wakati kipindi kile tunaishi kama familia kabisa hivi.
Yeah.
Nikamwambia K2 Game siku moja njoo nitembelee nyumbani, kwa sababu mimi Mimi nilikuwa naishi Kijichi kipindi hiko, lakini maskani ilikuwa Tabata, sio?
Yeah.
Kwa hivyo Kituga siku hiyo akaweza kuja kule Kijichi, akatia sauti zake, au sio bwana?
Okay.
Baada ya hapo sasa Ali aliupenda sana wimbo. Kwa hivyo ikabidi mimi nichukue stems kutoka home mpaka kwa Mani Water Kinondoni.
Yeah.
Basi tukatisha namna hiyo, yeah.
Mi mara ya kwanza wakati naisikiliza hii track kipindi hicho nikawa najua ni ile muscles. Yaani masozi ile muscles yani.
Kumbe ni Masozi. Yeah.
Masozi ina namna tofauti yani.
Yeah.
Unajua masozi kuna kabila lingine huko wanasema ni machozi. Masozi ni jina la mtu, yani inatafsirika tofauti tofauti.
Okay.
Ndio kama hivyo unaweza ukasema nilifikiri masozi labda ya mguu sijui na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu hilo jina lakini lina pati tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna jina la mtu, umeona bwana, kuna kabila lingine inatumika kama machozi.
Okay.
Okay.
Uganda huko nafikiri kama sikosei.
Yeah.
Yeah.
Unajua ile ni moja kati ya ngoma ambayo tulifunga nayo mwaka kwenye 2018. Ndio tulichagua tufunge nayo mwaka kwa kipindi kile, au ili kuna process ambazo ukasema bwana hii tuiache kwanza mpaka tunapokaribia kufunga mwaka ndio tutafunga nayo.
Kwanza kuhusu Masozi ni wimbo ambao mimi sikutakaga hata utoke.
Ha?
Sio wimbo ambao mimi nakumbuka tuko Mombasa Kenya. Ali akaniambia huu wimbo unabidi utoke. Mimi nikamwambia huu hapana utoke. Umeona, tukabishana sana yani, lakini si unajua bosi akisema.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi mimi nimenuna pale.
Mm.
Nilinuna kabisa yani, huyu mimi nataka utoke ule, unajua zile.
Mm.
Lakini unajua mtu kama Alikiba ni mtu ambaye yupo kwenye game muda mrefu sana, anajua kabisa hiki kitu nikikisikia kwenye masikio kinaweza kuja kuwa na impact kubwa sana.
Yeah.
Basi ndo kilichotokea. Wimbo ulivyotoka ulibasti, hata mimi mwenyewe sikutegemea. Yani wimbo ulihiti
Yeah.
Mm.
kila sehemu. Nashukuru Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Nafika hatua ukimtaja Chidi bila kusema Chidi wa Masozi watu hawakuelewi.
Lazima umention pia na ngoma yake.
Legacy imekuwa huko kwenye Masozi. Chidi, ilikuwa na Chidi gani?
Yeah.
Chidi Masozi. Chidi.
Mm.
Maana watu wamezoea kuna Chidi Benz, Chidi Masozi.
Na Chidi Masozi.
Yeah.
Sawa bana. Wengi wamekuwa wakitoka kwenye record label hawaongei. Yaani utaona kuna mtu kaandika caption, tuliona hata Yami pia alizungumza, aliandika tu namna fulani hivi ya kuzungumza. Wasanii wengi sana wamekuwa wanafanya hivyo. Kwani huwa zina shida gani labda kwa experience yako? Kuna kitu gani ambacho wanakutana nacho?
Kwenye kila kitu changamoto hazikosi.
Mm.
Lakini siwezi kuzungumzia sana yani kwa upande wake changamoto gani alikutana nazo kwa sababu sijui.
Mm.
Lakini kwenye kila company kuna kuwaga na changamoto na vitu kama hivyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, mara ya mwisho ni kama tulitoa track ya mwisho nakumbuka miezi miwili mitatu hivi eh?
Yeah.
Okay.
Matamu.
Yeah.
Track ya Matamu, yeah.
Matamu.
Yeah.
Gap, kuna namna fulani umekuwa unajipa gap kwenye kuachia hizi project.
Yeah.
Target zako zinakuwa ni zipi yani?
Kwanza kabisa mimi mbali na mziki kuna vitu vingine kama biashara nyingine huwa nafanya.
Mm.
Kwa hivyo ndio maana inanichukua time wakati mwingine kuchelewa kutoa project na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini so far so good, kila kitu kiko sawa. Nafikiri nikisharudi Dar es Salaam nitafanya back to back.
Yeah.
Na hiyo ni kilio changu na kilio cha mashabiki, wanatamani kunilisikia muda wote.
Yeah. Mm.
Lakini nafikiri nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na hatufanyi kazi chini ya management yoyote eh?
No.
Yeah.
Sipo kwenye record label yoyote.
Mm.
Lakini mimi nina management yangu, tuko as a team na vitu kama
Yeah.
Okay.
hivyo.
Okay. Mimi natamani kitu pekee ambacho unaweza uka share pia hata na tuna wasanii wale ambao wanaanza, uenda ukuta alikuwa anakuangalia wewe kama kioo, unaelewa eh?
Mm.
Yeah.
Leo hii wewe umepita sehemu mbili, kote umechukua experience Kings, Konde, kote huko umechukua experience. Mpaka leo hii uko peke yako, ina maana kuna vitu vingi kichwani. Utaweza ukamwambia kitu gani msanii ambaye anaanza kwa muda huu kujitafuta, lakini anawaza kuhusiana na lebo? Vitu gani labda ajiweke sawa? Yeah.
Swali zuri sana. Kwanza kabisa yeye kama anawaza lebo, yani ndio mawazo yake yanakuwa. Lakini kitu cha kumshauri ni kwamba kitu anachotakiwa kuzingatia zaidi ni mkataba.
Mkataba ni kitu cha kuzingatia sana. Sifanye hili jambo kwenye hali ya miemko. Yaani kwamba mtu fulani unahitajika sehemu fulani, basi yeye akaenda tu. Hapana. Anatakiwa afanye research. Ile contract akae nayo hata wiki mbili hata mwezi, ampe mwanasheria apitie vifungu vile.
Aipitie.
Kama kuna kifungu ambacho unaona kabisa hiki kifungu kinanibana, unaweza ukawasilisha kwa record label wakajaribu kukichakachua kidogo kikae sawa sawa na vitu kama hivyo. Hii contract ndio msanii mchanga anatakiwa aizingatie sana. Yaani mkataba ndio kitu pekee ambacho anatakiwa azingatie, kwa sababu usipozingatia hapo baadaye kutakuwa na shida nyingi sana ambazo zitakufunga tayari wakati huo umesha sign contract.
Sasa wasanii waga wanawaza, nahisi kama nikimletea vipengele bosi hapa anaweza kagaili bure yani.
Yeah. Inategemea, lakini kwa mara nyingi sana kwa mtu anayejitambua lazima apeleke mawazo yake, aseme hiki ndicho, hiki sicho. Lazima hivyo, kwa sababu wewe utamwonea aibu pale, mtakwenda sasa kuyaishi yale maisha ya ndani.
Okay.
Sasa katika kuyaishi maisha unaweza kukuta labda hautoi track kwa wakati, umenielewa, labda kwa mwaka umepangiwa utoe nyimbo ngapi, umenielewa, collab ngapi, interview labda za nje ngapi.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukakuta sasa unaweza ukakaa labda mwaka mzima ukaja kutoa track kwenye mwezi mmoja, yani vitu kama hivyo. Sasa kama utakuwa umemuonea aibu kwa mwanzo, hapo itakuwa shida kidogo.
Na huwa tunaona. Yeah.
Utaanza kuchoshwa na mambo ya kwenye mkataba.
Yes, yeah.
Kuna ile pia huwa tunaona record label labda ina wasanii wanne hivi watano, eh?
Ne.
Lakini kuna msanii mmoja au wasanii wawili wanakuwa hawafanyi vizuri. Yani sio kwamba hawafanyi vizuri, hawana talent, project zao inakuwa kama hazitoki hivi.
Hazitoki,
Hii tumeiona sana hiyo.
Mimi mwenyewe nikiwa hapo mmoja wapo nafikiri kama sikosei.
Yeah.
Hii kitu inakata sana. Kitu inakata sana. Unakuta sometimes unajua haya mambo yako very deep sana yani. Sometimes utatamani mtu uwe kwenye record label, lakini tajiri asiwe mwimbaji.
Okay.
Tajiri awe mwekezaji tu. Yani kuna muda utatamani hivyo, kwa sababu inapokuja tajiri naye mwimbaji, mwezi wako umefika wa kutoa nyimbo, yeye anataka kutoa nyimbo hapo hapo.
Yeah. Yeah. Na yeye
Mwezi mwingine ukipangiwa utatoa nyimbo, anatoa tena. Sasa hivyo inakuwa ni ngumu kidogo. Ndio maana unaweza kukuta watu wengine ukaona wapo kwenye record label lakini hawafanyi vizuri, kwa sababu sio kama wanashindwa kufanya vizuri.
Da, kazi.
Mambo ya promotion ya
Watu unajua record label mpaka inakuchukua means wamezingatia vigezo vyote, yani wewe una kila kitu.
Yeah.
Umeona?
Basi tu pay bills afu turudi hapa, eh?
Yeah.